Tiba mnaingia kwenye ramli, lakini ramli zenyewe sasa mnachonganisha kati ya mtu na mtu. Matokeo yake yule mtu aliyeambiwa vile kwamba huyu kafanya hivi, anaondoka na hasira, moyo umejaa uchungu, anakwenda kufanya matukio ya mauaji, anakwenda kuleta ugomvi mkubwa. Ndugu zangu, ramli chonganishi tuiache. Tuna taarifa baadhi ya wahalifu wakimaliza kufanya matukio ya kihalifu wanaleta silaha kwa baadhi ya waganga wasiokuwa waaminifu na kuziosha, na zinakaa huko huko. Akitaka kuingia kwenye tukio lingine anakwenda anaichukua kwa mganga, inakwenda kupiga kazi. Kama ni bunduki inaingia kazini, kama ni panga linaingia kazini. Hakuna kata inakuwa na tukio la mauaji ya imani za kishirikina. Mimi nina uhakika watu wote tuliokaa hapa na wengine ambao hawajaweza kuhudhuria, tukikubaliana kwamba kila kata tushindane, kila kata kusiwe na mauaji ya imani za kishirikina, haya matukio tukayapunguza au tukayaondoa kabisa katika mkoa wetu. Nafasi kuwakumbusha wakaguzi wote wa kata kuhakikisha kwamba wote wanakwenda kwenye kata zao. Tumejipanga katika swala zima la uelimishaji. Tunajua gharama inaweza ikawa kubwa katika kupambana na uhalifu. Tumejipanga katika swala zima la kuelimisha.
Mheshimiwa, ninaomba ujue jeshi lako la polisi mkoa wa Mwanza kuna baadhi si waadilifu, wanashirikiana na wahuni matapeli kuja kupointi watu muhimu ili tuje tukamatwe ili wapate pesa. Kingine, sisi waganga wote hatupendani kama wachawi. Tungelikuwa tuna ushirikiano waganga wa kienyeji, hakuna mganga ambaye angekuja hapa bila VX. Napata ajabu sana, mganga miaka 50 huna hata gari ya kuendesha hata ile mbovu mbovu. Ni aibu sana. Naomba waganga tupendane, tuache kuwa tunafanyiana husuda. Tunaenda kwa polisi tunawaambia mkamate huyo ananizidi wateja. Wewe kama una ndagu ya waule njoo tukutibu, mwache ndagu ya waule upate wateja.
Naomba Mheshimiwa RPC ulivyoagiza, waganga watakapokuja kukutana na ma-ODC au wakaguzi wa kata, aje na picha yake kutambua na mtaa wake alikotoka, iwe vyepesi kutambua waganga watapeli na waganga ambao hawajasajiliwa. Kwa sababu hili tumeshawahi kulifanya kwamba waganga kuanzia mitaa zao wawe na picha zao, umefariki tukufahamu ulikuwa Ibungilo au ulikuwa wapi. Ndio maana wanaokuja wachungaji kututukana ni sahihi.
Wapewe elimu ya kutosha, lakini pia waongee na viongozi wa dini, nao pia wapunguze makali ya kuwatukana na kuwadhalilisha waganga hawa. Matusi ni makubwa mno ambayo yanavunja utu wao na thamani zao, na wakati hawa ni watu wazima. Lakini pia hata ninyi waheshimiwa, najua mnawatembelea kwa nafasi zenu kuwaombea dua hawa watu, wanaombeni dua sana. Hakuna aliyeishi nje ya imani ya dua au tiba asili, tunaishi wote humo kwa sababu ni sehemu ya tiba zetu. Niombe Mheshimiwa RPC kwamba jambo hili liwe endelevu.